Tena juu yako. Sisi uwaga hatufonde masomo. Mungu anatupangia mfundishe somo hili. Niko na lengo na hili somo juu ya huo mkutano. Abe changi. Sasa kuwa na hofu na Mungu ni somo kubwa, ni somo ndefu, ni somo pana. Tunatakiwa tujue ni namna gani utakuwa na hofu na Mungu. Lakini tukikamata tu ngoma, nyimbo, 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 muda wa neno utakuwa finyo. Hapa hivi niko najisikia nifundishe kama dakika 10 tu na nijitokee hapa. Sasa wewe sijui kama utabarikiwa na nyimbo tu ama namna gani. Wapendwa, hapa turekebishe ingali mapema. Abe changi. Tusiwe tunarefusha. Sijui kama ni bahati nzuri, kama ni bahati mbaya, msimamizi naye anajazwa huku. Nyimbo zinaingia na yeye anajazwa, anakosa kusinyale mkimbisha ole abe msajaya. Abe changi. Nishandolo na msimamizi na nero mmetelele. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe tunaangalia muda. Tuachie walimu wetu muda wa kufundisha vizuri ili tuelimike. Ni bahati sana. Ni bahati sana. Sisi tulienda Kanada. Watu wa Kanada wako wanasema muko na bahati sana ninyi watu wa Marekani. Hii neema ya ninyi kuwa mnajiwekea mkutano. Mkutano watu mnakutanana hapa Kanada, sisi tuitoe wapi? Ole kwanza taole watu wale na yabo kanisa ya free ete bino vitole free. Hakuna mikutano, wanatamani. Watu wa Australia ni hivyo hivyo. Watu wa Sweden ni hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi bado tuko na neema ya kufundishwa mafundisho na kuelewa. Abe changi. Ndio maana unaacha kazi yako sababu ya kuja kusikia neno la Mungu. Mwanzo sura ya 39 mstari wake wa 10 hadi 12. Ni hapo ambako kuko somo letu. Somo letu linasema kuwa na hofu na Mungu. Biblia inasema, nataka nijisomee hiki kitabu cha kuanza hiki. Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala kuwa naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani afanye kazi yake, na hapakuwa na mtu yeyote kati ya wale wa nyumbani karibu. Mwisho 12 inasema, huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Hii habari inazungumzia habari za kijana ambaye anaitwa Yusufu. Mimi sitaki kuingia sana kwenye uzao wa Yusufu kwa sababu tuko na walimu wengine ambao watakuja kutufafanulia vizuri sana. Kulingana na muda wetu umekuwa ni mchache, tuko na huduma nyingine ya mkesha na huko tuko tunafundishana mafundisho mengine. Nina imani kwamba tuko na maswali ambayo tuliacha bado tutaulizana huko. Kwa hiyo ni lazima tuache muda. Bado kuna muda wa kunywa maji, watu watulie, ndio tuanze tena huduma ya mkesha. Kwa hiyo tutawaachia walimu wetu rasmi ambao tumewachagua, ambao wamebobea sana kunizidi, watatufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Habari hii ni ya Yusufu ambaye wanatueleza hapa. Yusufu mwana wa nani? Mwana wa Yakobo, ambaye aliuzwa utumwani, ambaye ametumikia kifungo. Yusufu huyu ambaye tunaye msema hapa Ni yule Yusufu ambaye alisalitiwa na wandugu zake. Huwa nina somo ya usaliti na Yusufu yuko ndani. Watu ambao walisalitiwa, Yusufu naye yuko ndani. Kwa hiyo alisalitiwa na wandugu zake, akauzwa utumwani. Bwana Yesu asifiwe. So, katika Biblia ni watu wawili ambao imesadikika au ilisemekana kwamba waliuzwa kwa fedha, ni Yesu na Yusufu. Amen. Yusufu akafungwa gerezani. Yusufu kufungwa gerezani kwa sababu alikuwa ni mtu wa Mungu, akawa anaota ndoto na kuzitafsiri. Na mule gerezani mulikuwa watu wengine ambao walikuwa wanaota ndoto zao. Yusufu akawatafsiria zile ndoto. Baada ya kuwatafsiria zile ndoto, wakaona miujiza na zile ndoto zikatimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Sasa wakati mfalme alipoota na yeye akaota ndoto ikamshinda. Najua ilikuwa ni ile historia ya masuke saba na ng'ombe saba. Ng'ombe saba wakubwa, ng'ombe saba wanono. Amen. Masuke saba mazuri, masuke saba yenye imegonda, imekauka, haiko mazuri. Anasema, mbona sijui tafsiri ya haya mambo? Nitampata mtu wapi ambaye atanitafsiria hii ndoto ambayo nimeiota? Yule Farao anatafuta, hata anaenda kwa waganga, kwa wafumu, iko anaenda kutafuta ni nani ambaye atamtafsiria ile ndoto ambayo ameota. Bwana Yesu asifiwe. Ndo pale sasa wale wafungwa wakamkumbuka Yusufu gerezani, wakasema ya kwamba Bwana, ninakumbuka kipindi tulipokuwa gerezani, iko siku niliota ndoto, na wakati nilipoota ndoto kuna mtu ambaye tulimuacha gerezani. Wakati tuliota na sisi tukamwambia ndoto, na yeye akatutafsiria zile ndoto tulizoota, na kwa jinsi alivyotafsiri hizi ndoto, na ndio jinsi ilivyokuwa. Tumpigie Yesu makofi jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu akapata kibali cha kutoka gerezani. Akiseme, mfalme anasema mumlete, mumlete aje kunisaidia, anitafsirie na mimi. Yusufu akaletwa mbele za Farao. Farao anamwambia jinsi alivyoota. Yusufu anamwambia aseme ng'ombe saba wazuri na ng'ombe saba wembamba, alafu tena hawana afya. Anasema kwamba ipo miaka ambayo itakuja, miaka ya njaa, na itakuwa miaka mingine ya shibe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu, Farao aliposikia hiyo habari akachanganyikiwa, akasema, mbona kama kweli? Amen. Mbona kama kweli hivi? Hii tafsiri shesheshe kabisa. Farao aseme hapana, itabidi nimtafute mtu. Amen. Mtu. Farao anauliza wafanyakazi pale, anasema sasa tumpate wapi mtu kama huyu? Bwana Yesu asifiwe. Mwenye roho ya Mungu ndani yake, ambaye atatulindia gala, ambayo hiyo gala itakuja kutukizi wakati wa njaa, wakati wa hiyo miaka 7 itakayokuja ya njaa. Tutampata mtu wapi atakayemiliki hichi chakula? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Kwa nini Yusufu wamchague aje kumiliki kile chakula? Waligundua ndani yake mna hofu ya Mungu. Amen. Waligundua ndani yake mna hofu ya Mungu ambayo haiko na mtu mwingine. Ndio maana walimchagua kwanza awe mmiliki wa gala. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Yusufu akawa mmiliki wa gala wa chakula, naweza nikasema wa benki ya mfalme, akamiliki. Banamwambia sema ni wewe utakuwa mfalme wa hawa watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe utamiliki chakula hiki, ni wewe utamiliki watu wote hawa, watakuwa chini yako. Yusufu tena anakuwa mfalme kuzidi waliotangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati alipokuwa ameanza kazi ya kumiliki alivyopewa, wakamuweka katika nyumba ya Potifa. Yule mwanamke wa Potifa akaanza kumtamani Yusufu. Biblia inasema Yusufu alikuwa kijana mzuri mno. Haleluya. Ali machinzi nongeni longena. Ndio tumwalongona. Amen. Niko mzuri eh. Salinipenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Na mke wa Londeko mzuri. Si ulimpenda Bwana? Aseme yule kijana alikuwa na umbo la kutamanika. Umbo la kila mtu amuonapo Yusufu anatamani, anaweza akatembea naye hata njia moja. Kule kuna rafiki yangu mmoja mkambi ya Lugufu. Tulikuwa tunaingia naye maombi. Sasa akaenda kuoa, yeye ni mrefu. Akaenda kuoa mwanamke mfupi. Amen.
Amen.
Akaanza kusikia tena aibu ya kutembea na mke wake mbarabara. Sasa mke wake anapata mimba. Na kile kipindi kilikuwa mwanamke akipata mimba, munaenda nyewe wote murongo, toyo on, toyo pimwa ono virus kwa hospitali. Amen. Sasa yeye anasikia aibu, anasema bope bwana hiyo na wafela ni nyete nowe bope tabishweze ka obe katango sangwa o. Mwanamke anakutaniwa, mwanaume anakuja nyuma. Kwa sababu aliona haiko mzuri mbele yake. Lakini Biblia inasema Yusufu alikuwa mtu mzuri wa kutamanika, na kila mtu alikuwa anamtamani Yusufu. Na ndipo mke wa Potifa akamtamani Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwa sababu nimekutamani. Na kamoja kasauti ni etangoma ni mwicho yangi Mungu ambili basi. Hasa anasema yule mwanamke anasema kwa sauti ya utaratibu, aseme wewe uko mwanaume mzuri. Tazama kaumbo kenye uko nako. Yusufu. Sasa Yusufu haunioni? Amen. Haunioni? Jamani, simwanze kuitika.
Amen.
Badada kisi mnakuwa na usauti. Anasema sema haunioni? Macho yako iko naangalia wapi kabisa? Ule mwanamke anaanza kujisemesha semesha mbele ya Yusufu. Yusufu aseme hapana, mimi siwezi nikamkosea Mungu wangu. Eko sawa. Ingine siku mwanamke tena aenda, Yusufu, abiole wengine tata, abiokio na bomeso bwire mbuwa abiwalo bombo abiole na chule changini abio. Yusufu asema hapana, hii benye uko unapenda kuifanya habiko kwa upande wangu. Unajua kwa nini Yusufu iko na mjibu huyu mwanamke hivi? Iko na hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu ya Mungu. Yusufu anatembea na hofu ya Mungu ya kutokutenda dhambi. Anamuogopa Mungu. Amen. Haleluya. Aseme unanikatalia oshileke sasa. Ni solochi angani ikebio. Ni solo changa wena wena ni mutamani uwe. Siku moja batu wote ba mwile nyumba wote banaenda ku UN kwenda kusamba. Nimesema UN tu. Atawa vile UN. Amen. Batu wote ba mwile nyumba banaenda kudepo kupokea. Yusufu anabakia na mke wa Potifa munyumba. Yule mwanamke ni wewe, ano sasa nimejipatia kitoweo kisi walivyosema. Haleluya. Mke wa Potifa aseme lono lusuku Lono lusuku na obandanya oh, tosolola oso kwepela. Mwanamke aseme, na ninasema hivi, si nilikuwa na kukenja to ndani kwanza obe sheri wane, lakini leo napenda ulale na mie, leo nitembee na wewe. Yusufu anasikiliza ule mwanamke, anasema hapana, siwezi nikamkosa Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke aseme hapana, na baki ongangani okambi bange babile mosola masumu oyo nonga ni baso emwa bilu bange babile ukemiele o pengine kujikamatia kamba anajinyonga kwa sababu ya mwanaume anamkataa. Yule mwanamke aseme hatu ukatae, mimi na wewe hapa tu mpaka kieleweke. Mwanamke aseme, Yusufu aseme hapana, mimi siko tayari kumkosea Mungu wangu. Sasa ila Yusufu kutaka kukimbia atoke nje, Biblia inasema kwamba mwanamke akafanya nini? Akamnyang'anya Yusufu nguo abechangiwe. Yusufu akaenda kifua wazi. Haleluya. Anaenda kifua wazi munyumba, huku mwanamke iko analalamika, ananibaka ananibaka. Na bange bacho makesi mabako na tabalu bako arubi arubi no atoa iki arubi ananibaka. Amukubakwa mulikuja Marekani eti munabakwa amukweko abasemi. Haleluya. Si mulidanganya? Je, kweli mulibakwa? Makesi kujivibi ali hospitali ya mirongo na imo yana ni machi twatango ya hospitali omarudilio na bana to yosanga GBV yos eleta na ba byaso to tabaro bose batu bacho eta niwe bale bamucholo na makesi babakwa. Bwana Yesu aturumie. Haleluya. Wafa makazu ni wabakwa. Abakwa. Akienda kupimwa kwa hospitali, tatuma muona. Mbona hatuoni alama yoyote ya kuonyesha kama unabakwa? Wanadanganya. Ndivyo alivyofanya huyu mwanamke. Analalamika kwa nguvu. Ananibaka. Watu wanakuja wanashangilia wamuone mbakaji. Ni nani? Kuja kuangalia. He, Yusuf alitondo wazi. Hata wewe ungefanya aje? Situko mafundisho jamani wapendwa, simwe mnajibia. Mungefanya aje? Alibaka. Amen. Tunakubali alibaka.
Si rahisi mwanamke kuvua shati ya mtu yenyewe unavaa, si rahisi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mwanamke anasema, aseme huyu mwanaume alitaka kunibaka. Mpaka taarifa ikamwendea mume wake ambaye anaitwa Potifa. Potifa alivyosikia ile habari, roho ya Potifa iligazibika. Imekuwaje huyu mpendwa wangu, mwana wangu ambaye nimemmilikisha, amesema kwamba alimmimilikisha mali zake zote. Anamwambia kwamba wewe utamiliki vitu vyote vilivyomo ndani ya nyumba yangu, lakini mke wangu bwana, sumu, usimguse. Lakini anakuja kupokea taarifa sema, ye waloshika nyumba iwasi omobe maji. Akakasirika. Yusufu akatupwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Abe changi wemanga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hofu ya Mungu. Yusufu anaogopa kutenda dhambi. Hofu ya Mungu. Yusufu anasema hapana, mimi siwezi kufanya hivi, niko mtumishi wa Mungu.
Amechangiwe mama. Amen, amen. Leo sie mwanamke atuvulie libaya, maziwa ibakie wazi. Je, tutaweza? Tutaweza? Ni shida. Amena. Kwa sababu hatuna hofu ya Mungu, hatutaweza. Amechangiwe. Kwa sababu hatuna hofu ya Mungu, hatutaweza. Haleluya. Otangoba mayueyi ela onga na Tanganyika na laki ole baombaka bakyo ando eta ajali meso make mosi maro Tanganyika ale mololela bato bale bubwata o madirisha magari mpaka mo echa madirisha bantu kale amolola amone bi etebe bakiongo bibia ngara. Na huyo ni mtumishi wa Mungu, anaenda kumkutana au anatoka kumkutana. Bwana Yesu aturumie sana. Iko na hofu ya Mungu huyo? Iko na hofu ya Mungu? Haleluya. Bwana Yesu aturumie. Hofu ni kuogopa kutenda dhambi, kuogopa kumtenda Mungu dhambi. Hofu ya kutenda dhambi. Nina eta inu nobana alubela mwene omba. Lakini wengi hapa tumekuwa na hofu ya kuogopa wanadamu wenzetu. Hiyo ndio hofu ambayo tumekuwa nayo. Tunashindwa kuwa na hofu ya kuogopa Mungu, lakini tumekuwa na hofu ya kuogopa viongozi wanaotuongoza makanisani. Kama wachungaji hapa, tunakuwa na hofu ya kuogopa mchungaji atenda, ila mchungaji anachondenga. Kuliko kumwogopa Mungu, tunaogopa nani? Mchungaji, mama kiongozi wa maombi. Bwana Yesu aturumie sana. Tunaogopa kiongozi wa wana wa manabii asinione ninayoyatenda, lakini huku Mungu iko anaona unaoyatenda. Ni lazima tumuogope Mungu kwa sababu ni yeye anaona yaliyo sirini. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja atusomee Zaburi. Mimi sitaki nikawie kwa sababu mlinipatia dakika chache. Zaburi sura ya 4 mstari wa 4.
Tunasoma Zaburi ya 4 ule mstari wa 4, maandiko yanasema, muwe na hofu wala msitende dhambi.
Wala msitende dhambi.
Tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Ninamaliza kwa.
Unamaliza baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika Zaburi, muwe na hofu ya kutokutenda dhambi. Ili neno hili la kuwa na hofu ili tusitende dhambi, Biblia inasisitiza ili neno tulitafakari hata wakati tunapokuwa kwenye vitanda vyetu tumelala, tutafakari kuwa na hofu ya kutenda dhambi. Tupigie Yesu makofi jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hofu, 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 hofu ya kutenda dhambi imepungua, haipo. Na sisi ni wavaa makanzu, na sisi ndio waombaji. Hapa hivi kuko wewe wako na makesi kukoti na waume zao hapa hivi. Hapa hivi kwenye tuko hapa. Makesi inajaa kukoti. Na huku navaa kanzu omocho kelwa na wagecha kesi okoti ola obenobi mlome tamu munga. Mwaboka baba ana. Unakuja kujazwa hapa. Si unatudanganya? Haleluya. Tuitike.
Na mole okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hauna hofu ya Mungu ndani yako, mnagawa watoto, mnagawa watoto, ndoa inavunjika kwa sababu hauna hofu ya Mungu. Biblia inasema hili neno la hofu, aseme tulitafakari hata tunapokuwa tumelala na wake zetu, hata tunapolala kwenye vitanda vyetu, hili neno tulitafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Ni nani ambaye ameshakuwa juu ya mwanamke anataka fanya tendo la ndoa ambaye sio wako, ukawa na hofu na ukatoka, haukufanya ukatoka? Mtu mmoja apandishe kidole, angato omone wa akiomone. Lakini mwenye hofu ya Mungu anaweza akafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama nimeeleweka hapa.
Ndio.
Mwenye hofu ya Mungu anataka ola tuimo bocha ne ba imana mibamba. Mwenye hofu ya Mungu hata kama mumesimama mumibamba kumuti, na huku mwanamke ameshavua sketi, ameshatoa chupi, na wewe umeshashusha tirete moso wanja, hofu inakuya. Hapana, nikifanya hivi nitamkosa Mungu. Mwana nose waye chatirete nose longo afunga nkawa waikangela ama toyo lala wa. Tupige Yesu makofi. Hiyo ndio huduma Mungu anapenda. Tusiwe tunazinizini, tusiwe tunasharatika sharatika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio hofu. Lakini leo nikiacha Biblia yangu hapa, hapa, nikiacha Biblia yangu hapa, hapa hivi, kesho sitaikuta. Na tuko kumkutano humu, utakuta Biblia yaya
Samahani mwalimu, mimi huku kazi jana tunamaliza kazi tu vile ni kutoa ile nini ile baje mule mule nilikuwa na 200 ambayo nilikuwa nakuja nikuje kumlipa shangazi hii mnanisaidia kwa sababu naona nilijaribu kukazi kutoa hivi tu ile dakika ile ile kuingia pale kuuliza pale wote Haiti na wale wengine wote pale watu wote hakuna, zilienda hivyo hivyo tu jana zilienda.
oh dinos imeenda. Imeenda. Balikuwa wazungu ndio ulikuwa nao.
Tulikuwa na watu wote baadhi na Afrika vitu wote niliacha tu ile sana tu tunatumika na
Habana hofu ya Mungu. Anaona kuiba ni kuzuri. Bwana Yesu aturumie sana. Haleluya. Mkutano ulikuwa Cleveland. Hata mimi niseme tu, niko mafundisho. Mkutano hapa tu majuzi majuzi ulikuwa Cleveland. Mimi niseme labda watu wote walikuwa mnyumba yangu wote. Bibi yangu walipeleka nini? Sema, Sema kwa nguvu.
Tende.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tosotendale. Mlevi ndo alipeleka ile ponja maji.
hapa
Bava makanzu. Bayumbe ibalwa eponje amayo. Iko na hofu ya Mungu huyo? Hapana. Bwana Yesu aturumie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mama mmoja hapa sasa hivi nilikuwa nakaa na mama mmoja. Ananiambia hata owe wacholonge na makazu nambola ya ni ete mama. Mpinde ola otobili yola nyanta wa Rockford. Nalo chomono chane kanzu chisatu. Hapa hivi leo hapa hivi. Hapa. Naweza mshota kidole. Walimuiba kanzu hizi. Kanzu tatu za maombi.
au ni
Watu wochanganyikiwa.
Amen. Sasa itumuchanga. Itumuchanga.
Tungwe angata tule na boba bwieta dhambi, angata tule na boba. Ni nani, ni nini ambaye tunamfata? Unaunguza mafuta, mara gari itakuharibikia mjia, mara utapata ajali. Unatoka state ya mbali, unakuja kutafuta uso wa Mungu, lakini tena huku umebeba mkono mrefu. Shishike simu yane anu yaya. Oh, ni huruma sana. Tusicheke, ni huruma. Bwana Yesu aturumie. Watu hatuna hofu ya Mungu. Aseme mwenye hofu ya Mungu, mwenye hofu ya Mungu, mke na mume ambao wako na hofu ya Mungu, hamwezi kuwa mnapigana mnyumba, hamwezi kuwa na magomvi mnyumba. Lomba katole nabo baba. Tonalwana mwene ombe o tomona vile. Tonalwana tomolobela mwene ombe awe changi mama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aseme wakati mumelala, mnapokuwa kitandani, mnatafakari neno hofu. Biblia ndio gisi ilisema, si ndio jamani? Mtafakarini neno hofu wakati mnapokuwa mumelala, hata mnapokuwa kitandani, mtafakari ni neno hofu. Mtu anakuja kutoa sadaka, umeshapanga utatoa $50, tena inafika inakuwa ni kutoa $1, kwa sababu hauna hofu ya Mungu, haiko ndani yako. Huko naona nikitoa $1 ete no mwana anatanga hivyo, lakini umeshakosea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiyalo yaka mabenia Anania na Safira,
Anania na Safira. Na Safira. Anania na Safira.
kutokuwa na hofu ya Mungu. Bameshatoa, mwanamke aseme bino byose bope nile muiumwa nibo tupunguze kidogo tukate emwibanjo ya ndalo tukabele mweneo. Na hivyo wameshatoa heka yote, tuseme mfano heka. Heka ni kare, tukamate hii kanisa hivi. Wameshatoa hiki kyote kipande wanamtolea Mungu. Lakini tena mwanamke anaingiwa sijui na wivu, sijui na nini, anasema mme wangu nishimomonete tukate mal aberi emwe banyu tukabele mweneo enge banyu tuwangu tuyendele. Aseme wakafanya vile. Wakati walivyofanya vile, Mungu alikwazika, Mungu aliwaadhibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si walikufa wote, wakateketea kwa sababu ya kutokuwa na hofu ya Mungu.
Wote.
Utakufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi sitaki nikuogopeshe. Mzee Andramu aje aogopeshe. Liwa aondake kila mkutano wa mango wa watu watano. Ni watu boshila. Marekani watu boo. Ni kwa nini aseme vile? Ni kwa sababu iko naona ndani ya waombaji hawana hofu ya Mungu. Ndani ya waombaji hawana oga wa kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Awe changi. Tuwe na hofu ya Mungu ndani yetu. Yusufu anasema hapana, mimi siwezi kumkosa Mungu wangu. Amen, amen.
Amen.
Zaburi 36 anasema nini? Mstari wa kwanza.
36 mstari wa kwanza unasema, Zaburi ya 36
Ndio. Moja hapo.
mstari wa kwanza unasema, kuasi kwake yule mwovu unena moyoni mwake, hakuna hofu ya Mungu mbele ya macho yake.
Haseme yule muasi anasema moyoni mwake, Muasi anafikiria kwamba hakuna hofu moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu huyu muasi iko anafikiria hana hofu moyoni mwake, yatoma twakaribishe bakeni eposhe yaya, yatoma twakaribishe bakeni makanzu maya, yatoma twakaribishe bakeni wotipoti yaya. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Adano no. Nilikaa kwako miezi ngapi? Sema. Sema, simama kwa useme. Shuhudia Bwana. Tuko mu mafundisho hapa. Miguu haisimami tena. Nilikaa kwako miezi ngapi? Rockford ya Illinois. Miezi 3. Ulipotelewa na nini mwako? Sema, toa jiolanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndo ushuhuda Mungu anatafuta. Hapana wewe muombaji, mwenzako muombaji akukaribishe mwake. Anayo acho ono acho sanga kisimu ya kile. Mkeni washika nyumba acho sanga ta ekyo bao. Abuikela. Haiko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuwe na hofu ya kutenda dhambi. Ambao wanasema kwamba hakuna hofu ya Mungu ndani yao wanaitwa wanani? Umesema ni wanani?
Waasi.
Ni waasi. Je, wewe ni muasi ambaye unashindwa kujiwekea hofu ndani ya moyo wako? Hauna hata hofu ya Mungu. Uko muasi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua vijana wengi kwa sababu ya kukosa hofu, wengi waliacha wanawake Afrika. Angali tu na miezi miwili hapa Marekani, anaoa mwingine. Anaoa mwingine. Na Afrika ameacha mwanamke hapa, anaoa mwingine. Na alikuwa mwimbaji mzuri. Osangale mokemba wa retare aba mitonde iwaza mango ewe iyo shi oye mbingu. Amo kembo wa retare aba sepaki waza mango ewe iyo shi oye mwene ombe. Lakini kufika hapa Marekani abombo akitumika tu, akipata ile tax ya makenze ya ma 25 ya ma 22,000 anaenda oa mwanamke. Ole Afrika ashika machana na bana batano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niwaambie kitu kimoja. Hamjui wachungaji nabo hawana hofu ya Mungu. Ndi bamo chibariki chitondo. Abazibariki. Tuseme bako wanazibariki. Na wao tunaweza tukasema hawana hofu ya Mungu. Batu boya hela. Bamanga. Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma ya bien.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Hofu ya Mungu. Ukisema ya kwamba mimi nikifika Marekani nitamtolea Mungu hiki, sherti utimize, kwa sababu uko na hofu ya Mungu. Nisije kumkosea Mungu wangu. Lakini wengi wanajaza madeni hapa, hawataki kutimiza. Wengine wanasema nitajenga kanisa Afrika. Wengine wanasema nitakuwa nasaidia wayatima. Wengine wanasema nitasomesha watoto. Lakini kwa sababu hawana hofu ya Mungu ndani yao, wanashindwa kutimiza walioyasema. Abechangiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki nikupeleke mbali, nataka kumaliza. Tumalize na kitabu cha Mwanzo sura ya 20, ni kitabu cha mwisho. Mwanzo 20:9. Tusikie anasema nini.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo,
Uishie kwa 11.
Mwanzo 29:11. Maandiko yanasema,
Ndio.
kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu akamwambia, umetenda nini?
Akamwambia, wewe umetenda nini Ibrahimu?
Nimekukosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu?
Ndiyo
Umenitenda matendo yasiyotendeka.
yasiyotendeka.
10 nasema, Abimeleki akamwambia Abrahamu, umeona nini hata ukatenda jambo hili?
Ninasema akamwambia Ibrahimu, hata ukatenda jambo hili?
Abrahamu akasema, kwa kuwa niliona hakika hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu.
Ndiyo. Hawa watu hawana hofu ya Mungu ndani yao. Ndiyo. Wataniua.
Amen.
Haleluya. Tupigie anayesoma makofi jamani wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amechangiwe. Ibrahimu ama Abrahamu anasema, Abimeleki anamuuliza Abrahamu, nowe washeta bili, umefanya nini? Mbona umemtenda Mungu dhambi? Oh Yesu. Ibrahimu anasema, nilipowatazama hawa watu, hawa watu hawaokoki, hawa watu hawana Mungu. Oh, Yesu, tupe moyo Mungu wa kushinda. Aseme hawa watu hawa wamenifanya nidanganye. Ni hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu wamenifanya nitende dhambi. Hawa watu ninyi watu ninyi mnaonitazama na kuniangalia, ni ninyi mumemfanya Abrahamu adanganye mbele ya watu, aseme kwamba huyu sio mke wangu na ni mke wake. Kwa nini? Aliona, aligundua ya kwamba hawa watu hawana hofu ya Mungu ndani yao, wanaweza wakamuua na wataua nani? Mke wake, au watamchukua mke wake wanamuua yeye. Kwa hiyo kama Abrahamu angeliuawa pale, huduma au kazi ambayo alikuwa nayo isingaliendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Abimeleki anamuuliza, sasa washieta vile mpaka ochimbe lumbakarwa wa eta bino. Abrahamu anasema ya kwamba bope talelelani onda inanamona bano batu tabale na boba na mwene ombe boba bwi eta maosa boba bwi akaonge mto tabale nabo. Haleluya. Ndo maana nilidanganya, ndo maana nilifanya dhambi, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu asiseme mbona Ibrahimu alimkosea Mungu? Ni kwa sababu gani Ibrahimu alimkosea Mungu? Mtu mmoja anakuja kukuuliza sema, kwa sababu gani Ibrahimu alimkosea Mungu? Mbona alidanganya kama huyu ni dada yangu, haiko mke wangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya kuona ya kwamba hawa watu hawa hawana hofu ya Mungu ndani yao, na kwa sababu hawana hofu ya Mungu ndani yao wataniua. Amena. Na wakiniua, ile ahadi ya Mungu ambayo nimeibeba, Ibrahimu amebeba ahadi ya Mungu. Mungu anamwambia Abrahamu asema, nitakubariki. Nitakupa uzao ndani ya kiuno chako mtatokea uzao. Anaona haya yote anayafikiria, anasema mnatenda liwale wane maji ahadi ya mwene ombe anaye taishi chelele lani tendale ane achi. Tumpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu aliona wale watu hawana hofu ya Mungu. Ilikuwa ni rahisi sana kumuua na wanakamata mke wake. Amena. Hofu ya Mungu. Hata hii kumsema Yohana mkinywa, Unamteta Yohana Mkinywa, unamteta mchungaji hapo, mtumishi wa Mungu, unamsema, unamtukana mahali ambako haiko, unamsema mzee Andrea vibaya, kwa sababu hauna hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hauna hofu ya Mungu. Mtu mwenye iko na hofu ya Mungu utawaheshimu watumishi wa Mungu. Hauwezi kuwanenea maneno mabaya. Hauwezi ukawatamkia maneno ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuwe na hofu ya Mungu ndani yetu. Ukiwa na hofu ya Mungu, omangu ngwa baba bwi eta zambe, bwi eta bobe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hofu ya Mungu ndani yetu imepungua, haiko. Haiko. Ndio maana tunatetana. Ndio maana unatamani umuue mwenzako, umwekee sumu akufe, kwa sababu hauna hofu ya Mungu ndani yako. Jamani, tuwe na hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu hautatenda dhambi. Ukiwa na hofu ya Mungu utawaheshimu viongozi wako. Ukiwa na hofu ya Mungu hautakuwa na mkono mrefu. Ukiwa na hofu ya Mungu hautazini. Mpaka hapa Mungu amesema ili hitaji tuliombea kabisa la kuzini. Uzinifu umekuwa mwingi. Watu wanazini kupindukia. Si tuliombea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanani wanaozini? Wanani wanaosharatika? Ni wale ambao hawana nini?
Hofu ya Mungu.
Tuseme na mole oye. Hawana hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawana hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya Mungu, kuogopa kutenda dhambi, ni kukimbia dhambi. Kukimbia dhambi, ikimbie dhambi bado ungali unapumua. Ukimbie dhambi bado ungali, Kiswahili kingine wanasema ungali una hema hema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimbie dhambi ungaliki macho. Acha kutenda dhambi. Umkaribie Mungu, umuombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Awe changiwa.
Amen.
Itakuwa ni vizuri, itakuwa ni vyema endapo ndani yetu tutakuwa na hofu ya Mungu. Ikiwa uko na hofu ya Mungu, hauwezi kuwa na kukwazishana na mwenzako. Kakitu kadogo tu nakwazika. Obi wilo lokono, kwa sababu hauna hofu ya Mungu. Amena. Tena nimekwambia, ukiwa na hofu ya Mungu ikimbie dhambi, ili umkaribie Mungu vyema, ili Mungu akutendee miujiza, ili Mungu akuponye magonjwa ulio nayo. Obio shile wirwala lwala nos, kwa sababu hauna hofu ya Mungu ndani yako. Lakini kama ukiwa na hofu ya Mungu, utakimbia kutenda dhambi, utakimbia kuzini, utakimbia kusharatika, utakimbia kurogana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna kitu ambacho waga kinapunguza nguvu za Mungu kama uchawi na kama kutetana na kama uzinifu, ile kusharatika.
Kwa sababu vinaendana damu kwa damu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nao wa baba wa maombi viongozi wetu tuko nabo. Si bako wanasema banze kuwafanyia huduma za kikuhani. Huduma za kikuhani mkelele tu. Mwanze kupakwa mafuta. Anakuambia vua nguo nikufanyia huduma ya kikuhani. Sasa avue nguo ni mke wako. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ni mke wako, umupake mafuta mkatikati ya maziwa, alobe maji. Uko na hofu ya Mungu hivyo? Haleluya.
Amen.
Jamani, sasa tu tunasema nini? Tuko tunasema hivi. Haleluya. Leo tukipata batawa muko hapa? Abasemi tabala huyu. Na watawa muwe mnakuwa na hofu ya Mungu. Amena. Makambe memi malocho ambingo yabo tawa memi. Batawa memi sema ntawa cho anachemi alo engo yabo tawa. Ashile na Mungu ama ashile ibea. Hana hofu. Anaona azini tu atende dhambi kwa sababu hana hofu ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Umo umo baba yake ya kiroho anasema ine ikuani obe na bino na imochotela huduma hiyo chila mauta kama atakwambia omaondo yo vipi. Bwana Yesu aturumie sana. Hawana hofu hao makuhani wanaojiita ni makuhani. Hawana hofu, watazini na wewe tu. Anachokutafuta azini tu na wewe, asharatike na wewe tu. Lakini hakuna huduma za namna hiyo. Hakuna huduma za kuchila na uta kwa mke mwenyewe haiko wako. Si ndio jamani? Tuko tunadanganyana tu. Lazima tuwe na hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na hofu ya Mungu, hakika hakika hii huduma hii tuko tunafanya, Mungu ataipeleka mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa wakati wa kuokoka, uje upesi umkubali. Wenye masikitiko na dhambi, njoo kwa Yesu sa. Heri, heri, tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwa mbinguni juu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja aya kwa njoa ashikelela huduma atenda niwo bakyo tenda tenda ine nose mu maombi bana buyana bibo yabo bikao ine nose kyo mwana ito kyo tenjwa tenjwa na eba shikela kwanza yabo miambo batango ambo ine na iyocha tango yana weto kweli inonge na abochwa. Sasa huyu mwenye iko anasema hivi, iko na hofu ya Mungu ama aje? Hana hofu ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda uko hapa, kuna kakitu ambako kamekusababisha hofu ya Mungu, uoga wa Mungu ukuondoke. Ndio maana uko natenda vitu venye uko unajitendea tu, unachukia unatenda tu. Njoo hapa, watu wa Mungu bakuombee, bakuwekee mikono tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Baombe kwa ajili yako, uwe na hofu, usitende dhambi tena, utakufa kama Anania. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati wa kuokoka, uje upesi umkubali.
Kitu kamoja. Mmoja mtu anasema jinsi nimekuja Marekani niko na watoto watatu, kwa hiyo kuna wakia mtoto mmoja, mke wangu aende kumajira. Wako wenyewe wako kumajira hapa. Mmejifunga uzazi. Mwenyewe iko na hofu ya Mungu anaweza enda kumajira? Hapana. Hawezi enda. Njoo watu wa Mungu akuombee, ni kosa. Uko unajifungia kizazi. Yo. Unajifungia kizazi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hatuna hofu ya Mungu. Unaenda kumajira. Unajifunga usizae. Njoo watu wa Mungu akuombee. Wewe mwenyewe uliendaka kumajira. Bwana Yesu asifiwe. Tumishi leta tena kale kawimbo. Sasa wakati wa kuokoka, uje upesi umkubali, mwenye masikitiko na dhambi, yo Yesu heri heri heri, tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Yule mwanamke anamwendea Yesu, anaenda kumpaka Yesu mafuta, analia, anatoa machozi, machozi yanamdondokea Yesu kwenye miguu yake. Baadaye Yesu anasema kwamba usimame na uende, usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haiko huyo tu, watu wanampiga mtu ambaye amekamatwa akizini, wanataka kumuua, wanataka kumpiga mawe ili afe, kwa sababu ilikuwa ni sheria ya Musa kwamba imeandikwa mtu akikamatwa akizini, akisharatika, akamatwe na apigwe mawe na uwawe. Yesu anasema hapana, anainama, anainuka, anasema jamani, si mumsamehe tu, mwende. Sasa ninyi je, hamjawahi kufanya kosa? Wale watu waliposikia vile wakaenda. Lakini kuna neno ambalo Yesu amemshindikiza nalo yule mtu, anamwambia aseme wende, lakini huko ambako umeenda usiende kutenda dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninyi ambao mmekuja, mumegundua mlichokifanya, mumemkosa Mungu. Nataka kuambia kwamba hapa watu wa Mungu watakapowawekea mikono kwa kuombea, mwende msitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkaribisha mchungaji Sefania pamoja na mtumishi hapa mchungaji Rama.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Mimi
Baba, utakuwa unasimama kwa ajili ya hii huduma.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanakutaka watu kama hii huduma kama hii, wanaona kama ni mzaa. Lakini Biblia inasema mbinguni kuna furaha kwa mtu mmoja aliyefanya nini? Aliyetubu. Mbinguni kuna shangwe. Ule mama Mkadafi kwanza asimame pale, nilizungumza hili kwanza. Ule mama Mkadafi yuko wapi? Ambaye mama Mkadafi kule. Simama ule, niko mchungaji wake. Ninasema hii habari hii anaielewa hii. Kuna sinagogi yetu ya Kadafi, tutasema mahali. Mlango wa sinagogi ukaibiwa, na tulikuwa tunaweka ile alama zile yenyewe tulikuwa tunaandika andika hivi. Na mama Kadafi na hiyo naye mama yuko pale anajua pale mama alakiwe. Ule mlango tukautafuta, wachungaji wakasema ule mama akachukua ule mlango akaweka kwenye chumba chake cha ndani kule.
Ona vya Mungu kilio mtoto wake alipokufa. Tunaenda kuzika. Watu wote kufika pale na ile alama ya mlango.
Moyo sanga nchangolo nyuma.
Ole mchango basi lemo togele molela au tomalola mlango.
Mochi ama mwenda nchango.
Watu wote tunalia lakini tunasema mlango wetu huu. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma. Huruma kabisa.
Ile silikuwa pigo ile mpaka tena aibu tena na mtoto anakufa ni pigo, na tena tuone ule mlango ule mama yuko pale wakadafi wote wanalewa hiyo habari. Yeah.
Vya aibu.
Mungu akitaka kumwaibisha mtu anamwaibishaka mtu kwa hata wakuchunge siri, lakini Mungu akiona siri zako dhambi zako zinazidi, awe mimi Rama awe nani, zinakuwa zinaona hii ni aibu. Bwana asifiwe. Nitaka kuongea tu kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, niwakaribishe hao wachungaji wetu. Hizi ni huduma za kiuchungaji. Kwa hiyo wafanye hii huduma. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa nitakuwa nimemaliza mahubiri. Mungu atubariki. Amen.
Sasa wakati wa kuokoka, uje upesi umkubali mwenye masikitiko na dhambi, njoo kwa Yesu sa eri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kuu. Shida mashaka zitakuwa kwetu mbinguni juu. Eri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kuu. Shida mashaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Tuombe Mungu.
Baba, tutaendelea kushukuru kwa maana kuna furaha katika mkutano huu ambao tumeandaa Baba rasmi.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Wewe ndiye Mungu muumba wa mbingu na dunia.
Natazama Mungu yako
Tunashukuru kwa neema yako ambayo tulipata mbele zako na ambayo inatuweka sisi kukaribia wewe.
kuona wewe.
Tunashukuru kwa sababu ni neema kubwa sisi kuitwa wana wa Mungu na sisi kuitwa katika utumishi wako.
Wake
Tazama wana wako wako mikononi mwako hapa, wamejisikia wao ni wenye dhambi, wanajisikia wao wamepungukiwa.
akasema watumishi wanakula kwetu na nitatetemeka mbele ya chakula na aili nafanya hatua
Kristo wasaidie, waoshe kwa damu yako. Wewe mwenyewe Yesu pate kuwatakasa kila mmoja chochote alicho nacho ambacho ni kinyonge akiondoe.
waliomuona baba yake alimkaribisha, akamvalisha pete,
Katika jina la Yesu tunakemea nguvu zote za giza ziondoke ndani ya watu wako.
akavisha mwana-kondoo na sherehe ikawekwa.
Leta Roho wako Mtakatifu ili aweke hofu yako Mungu katika mioyo yao, hofu ya kutenda dhambi, hofu ya kujitenga na dhambi.
Ndio maana utasema kama baba wa kimwili anafanya hivi, Mungu ni zaidi kuliko hawa baba watoto wetu. Baba, tazama wana wako wakusudia Baba, wamekusudia wamekuwa hata damu ya Yesu, hata damu ya mwana kondoo, damu yako inanena, damu yako inasafisha, damu yako inaosha.
Yesu tunakualika Bwana, uwasaidie, usiwaachilie kamwe. Wewe mwenyewe uwapokee kwa mkono wa rehema, uwaoshe kwa damu yako, uwatakase kwa damu yako, na uwajaze Roho Mtakatifu ili wasirudi tena, kama ulivyomwambia yule mwanamke ya kwamba nenda usifanye dhambi mara tena.
Okoa kwa jina la Yesu uliokoa ambao shetani alikuwa anamvalisha Yoshua.
Ndivyo Bwana tunakualika watu hawa uwasaidie, uwajaze nguvu, uwatawale ili wasirudi tena dhambini.
Yoshua alifikiria iko sawa tu, lakini malaika alipomwangalia akamwambia Yoshua, bado
Ninakushukuru nikiamini ya kwamba wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Osha watu wako, uwatakase Bwana, uwasafishe, na zaidi ya yote uwajaze nguvu za Roho Mtakatifu zipate kuwajaa.
oh, Baba, Baba, ili Baba huduma ya uponyaji kupita, kuja kuona wapokee uponyaji.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Neema yako Baba itakuwa juu yao kama walivyosema.
Tunakushukuru.
Tunashukuru kwa yote katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Labda